Kukaribishwa Pangani. Hiyo tumeimaliza sababu mmenikaribisha vizuri, si ndivyo? Ya pili ni kutoa maelekezo hayo ya viongozi wa kitaifa ambayo tumepewa kama viongozi, kuyafikisha kwa viongozi nyie na wengine wa chini. La kwanza, kuwataka viongozi wa serikali za vitongoji kuwa na madaftari ya kudumu ya mkazi, na hili nitakapofanya ziara yangu kwenye vijiji vyote itakuwa ni moja ya ajenda zangu, kuwa na madaftari ya mkazi kwenye vitongoji vyote. Kila mwenyekiti wa kitongoji awe na daftari lake la mkazi ambalo litaratibiwa na ofisi ya kijiji. Kila mkazi aorodheshwe pale na azitambue kaya zake zote na mkuu wa kaya aonekane pale. Kama una kaya 1000 basi tuzione listi na mkuu wa kaya pale. Kabla ya kufikia Oktoba mwaka huu, maelekezo haya yanatakiwa yawe yameshafanyika. Jambo la pili, kuwatambua viongozi wa dini, viongozi wa mila na wazee mashuhuri kwenye maeneo yetu yote, kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya kitongoji. Hii ni pamoja na kusimamia stahili zao. Serikali imetoa msamaha maeneo mengi ya wazee, lakini kuna watu wanapuuza, hawafanyii kazi. Hili jambo Mheshimiwa Rais anaelekeza tulisimamie kwa karibu na kulifanyia kazi. La tatu, kuwaelekeza watendaji wa vijiji na wenyeviti wa serikali za vijiji kufanya vikao vyote vya kisheria na mikutano yote ya kisheria wanaoelekezwa na sheria. Kwa utaratibu wa kisheria, mwenyekiti wa kijiji na halmashauri yake ya kijiji wanatakiwa wakae kila mwezi, maana yake ni mara 12 kwa mwaka. Lakini wanatakiwa waitishe mikutano ya wananchi ya kuwaeleza maendeleo ya kijiji husika, kuwaeleza mapato na matumizi ya kijiji na miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yao kila robo, maana yake mikutano 4 kila mwaka. Haya Mheshimiwa ameelekeza tukasimamia. Lakini ameelekeza kusimamia kikamilifu miradi ya maendeleo inayoletewa fedha katika wilaya, kata, tarafa, vijiji na vitongoji, na kuhakikisha miradi ile inakamilika kwa wakati na kutoa huduma kwa wananchi. Hili na lenyewe tutakwenda kulisimamia, na tunaomba na nyinyi viongozi wetu mtusaidie. Mwisho wa kikao hichi nitatoa namba yangu ya simu. Kama kuna kitu unakiona hakiendi sawa kwenye eneo lako, utanifahamisha kwa message ama kwa simu ili tuweze kufuatilia. Lakini kumekuwa na taharuki kwa wananchi kuhusiana na matukio mbalimbali yanayojitokeza kama hayo ya kuibia watoto, masuala ya ulawiti, utekaji na mengine mengi. Haya tumeambiwa tuyasimamie kwa ukamilifu. Lakini tunapozungumza na wananchi kwenye mikutano, tuwaeleze utaratibu wa kisheria wa namna ya kushughulika na mambo kama haya, sababu kumetokea maeneo mengine wananchi wakimuona sasa hivi mgeni tu wanajua huyu ndio yule anaiba watoto, wanamkamata, wanachoma moto. Sasa hiyo sio kwa mujibu wa sheria. Tuwaelekeze, wakimsuspect mtu wa namna hiyo wanaweza kumchukua kumpeleka kwenye vyombo vya sheria ama kwa ofisi za serikali ya vijiji kwa ajili ya hatua nyingine stahiki, ila wasijichukulie sheria mkononi. Jambo jingine, kuwahamasisha wananchi na waumini wetu kujiandikisha na kupata kadi ya matibabu ya bima ya afya iliyoboreshwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameleta vifaa tiba, amejenga majengo ya afya, anahitaji wananchi kupata huduma bora za afya. Serikali nafikiri inajipanga kuingiza ruzuku kwenye sistimu hii ya bima ili kila mwananchi aweze kupata huduma ambayo ni bora na kwa wakati. Kwa hiyo tuwahamasishe wananchi wetu wajiunge na bima ya afya iliyoboreshwa. Na tutakapokuwa napita Kwenye vijiji huko nitapita na wataalamu ili waweze kuwapa elimu wananchi ni namna gani anaweza kujiunga kwa hii bima iliyoboreshwa. Kwa hiyo tuwaombe pia viongozi wanaotuwakilisha kwenye maeneo hayo huko vijijini wajitokeze kwenye mikutano yangu waweze kupata elimu hii. Nalofuata ni kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ambalo tunatarajia kwa wilaya yetu ni mwezi wa 11, ni mwezi wa 10, ili waweze kutumia haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi mwezi wa 11 muda utakapofika. Hili na lenyewe ni moja ya ajenda nitakayoibeba tutakapokuwa tunazunguka kwa wananchi. Lakini tumepewa maelekezo kila kaya kuanza kujipanga na kuona namna wanaweza kutumia nishati safi ya kupikia, ikiwa ni ajenda ambayo Mheshimiwa Rais ameibeba na amekuwa ni championi wa matumizi ya nishati safi Afrika na duniani. Na tutaanza utaratibu wa kuzitambua kaya zisizojiweza kabisa, ili tuweze kuona namna gani serikali tunaweza kutafuta wadau wa kuwezesha kaya hizi kutumia nishati safi. Kwa hiyo tutaomba timu itakapoanza kwa ajili ya uhakiki wa hizo kaya, mtupe ushirikiano ili tuweze kuwatambua na kuwafikia. Kwa zile kaya zinazojiweza, tutapeana muda kwa makubaliano ya pamoja ili waweze kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi. Hayo yote tutayafanya kwenye mikutano ya hadhara tutakayokutana na wananchi. La mwisho lakini sio kwa muhimu, tunasisitizwa ili kuepuka magonjwa ya mlipuko ambayo yamekuwa yakiikumba taifa letu mara kwa mara, tuwaambie wananchi waweze kujenga vyoo safi na vyoo bora na salama na kuvitumia.